Kwa mujibu wa mwelekezi wangu Justina Hariri, anasema unaweza pata mzazi anafunzwa na mwanaye anamwambia baba si hivi, inafaa kuwa abu kudu, na wewe umefunzwa ABCD. Wanakosana kwenye nyumba, baba na mtoto wake. Lakini wote lazima wasome, kwa sababu masomo lazima yaendelee, kwa sababu kila siku masomo ni endelevu, haijalishi umefika umri gani, kila siku unasoma. Unapofika uzeeni bado kuna jipya utalisoma, maanake utafika kwingine uambiwe watu wanapitia mkono huu, wewe umezoea kwenu watu wanapitia mkono wa kuume, kule kwetu husema. Karibuni katika sehemu hii ya pili, nikimjumuisha ambaye ni mkufunzi katika baadhi ya hizi vyuo vya wanafunzi ambao ni watu wazima, Jesse Wainaina. Lakini kwanza kuna kauli iliweza kusemwa na Patrick Wanyama kabla aondoke. Alizungumzia walimu. Walimu wenu na walimu ambao wapo katika shule za msingi za umma wote wanaajiriwa na TSC ama kuna tofauti? Kuna mahali ambapo wanafika na kila mmoja anachukua mkondo wake?
Asante sana. Neno mwalimu kwa wengi ni tuseme wale wanafundisha kwa darasa, lakini kwa adult education walimu wetu si walimu wa TSC. Walimu wetu ni facilitators, tunawaita instructors. Wao huajiriwa na Public Service Commission kwa sababu in adult education haufundishi vile wanafundisha kwa hizi shule za kawaida. Unadeal na wanafunzi ambao wamekuja kwa darasa na wako na a wealth of knowledge. Kuna vitu wanajua hata nyingi hata kukuliko wewe mwalimu. Kwa hivyo kwa hiyo darasa una facilitate, uondoe myths, uweke facts na muelewane. Kuna vile vitu anajua hata wewe haujui wewe mwenyewe. Kwa hivyo ni kufundishana hapo na kusoma, sio kufundishwa vile wanafundisha watoto shuleni. Ndio sababu walimu wetu wanaitwa instructors, na pia unaweza pata wana kisomo watu wazima wanataka kufundishwa somo fulani, tuseme elimu ya msongo wa mawazo. Walimu wetu si trained teachers in that line, lakini kama facilitator ataenda atafute resource person kwa Ministry of Health amlete akafundishe hawa wana kisomo msongo wa mawazo unashughulikiwa namna gani, unaweza fanya nini. Ndio sababu walimu wetu si walimu wa TSC. Kwa hivyo hatutalaumu Nancy Macharia sana, bali tutaomba tu kupitia kwa Public Service Commission
Wizara mama ambayo ni wizara ya elimu.
na Wizara ya Elimu wataamua vile watatusaidia, na najua kuna mipangilio wataajiri walimu.
Unakaa unalia ni kama walimu hawatoshi.
Silii vile ninasema ya kwamba hawatoshi, kwa sababu hata ukiangalia kwa formal schools hawatoshi, lakini ile tunasema ya kwamba tuongezewe tafadhali.
Jesse Wainaina, wewe ni mwalimu, darasa lako la kila siku liko vipi?
Kwanza nashukuru kwa hii fursa. Darasa langu currently nafunza Kamiti Prison, GK Prison. Niko na wanafunzi, this whole school iko na around 174 learners. Hao ni watu wazima wote, wale wako na miaka ya 35 years and above. Tumespread kuanzia wale wanasoma basic literacy, anaanza IBCD, wacha niseme hivyo. Kuna wenye sasa wana
Si abukudu.
bado iko hiyo inaingia hiyo abukudu na hiyo yote inaingia, lakini wanaanza basic. Hawa ni watu hawajui Kizungu, hawajui Kiswahili. Mtu alikamatwa na hajui lugha yoyote ya hata ile wakati mashtaka ilikuwa inasomwa hakuwa anajua chochote inaendelea pale, hata hajui kwa mambo yote ya kotini hata hayafahamu.
Hata hajui ameshtakiwa na nini.
So kutoka hapo wakijua wanaingia ACE primary, this is continuous primary, anasoma, anaweza kufanya mtihani wa KCPE, akiweza kuendelea mbele anafanya KCSE. Wenye wanaendelea mbele zaidi wanafanya, kuna hizi courses kama KASNEB, na tumeintroduce kidogo sheria pale, lakini wote ni watu wazima, ni mtu ako 35 years and above, eh? Na hao ndio tunaangalia.
Darasa, yani wanafunzi wako wako vipi? Manake kuna sahizi hawa ni watu kama alivyosema Bitera hapa, ni watu wanajua. Kuna mtu anajua tayari yeye ana ile wanasema elimu ya kuzaliwa ama elimu ya mtaani. Kwa hivyo wewe unamjaribu kumfunza hivi, yeye anakuambia hapana, ni hivi. Vipi unaliweka darasa lako liwe limetulia na liweze kukuelewa na kusoma?
First, lazima uelewe kuna jinsi tofauti ya kufunza ule adult learner. Adult learner huwa anakuja na information, anajua, is a knowledgeable person. In fact, wewe unaweza soma mengi kupitia yeye.
Wale wameshikwa pale, for example, wamepitia life mingi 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 na ni walimu kivyao, lakini sasa wewe unakuja unasikiza unasikiza na una learn as you facilitate the whole process. Wewe ni kama unaenda nyuma, unagoja waongoze the whole process, ukiangalia, ukicorrect the facilitation, yeah.
Naona unataka kuliongezea hilo, lakini pia kuna swala limechipuka, swala la umri. Je, ni umri gani ambao unaweza rudi katika elimu ya watu wazima?
Policy inatumandate kuanzia 15 years and above, miaka 15, kwa sababu kwa jamii tofauti tofauti mtu anapewa majukumu. Unaweza pata mtoto wa miaka 15, wazazi walifariki, yeye ndiye head of that family. Sasa unapata amejikuta haezi hataenda shule, atapata nafasi ya kuja kuingia kwa masomo ya watu wazima.
Na labda aliacha tuseme shule ya msingi wakati huo, ama hiyo ni shule ya sekondari?
Hata sasa kama aliachia shule ya msingi, anapokuja atakuwa assessed ndio tujue anahitaji kuingilia wapi. Kuna wale hakuwahi ona hiyo mlango ya shule na kwa hiyo miaka 15 utamuassess uanze naye kwa basic level. Na hutaanza naye kwa basic level yule anaanza nursery, kwa sababu mtu mzima hana nafasi ya kusoma hiyo miaka yote vile the old system, na hauwezi kumwanzisha vile wataanza na grade 1. Kuna curriculum yetu ambayo inaonyesha anafaa awe amejifunza within 9 months, amejua basic literacy, ndio asonge kwa post literacy. Ndio akifika post literacy ni kama mtu mwenye amefika class 4 ama grade 4, ndio sasa aanze kutafuta njia yake. So kuanzia miaka 15 kwenda mbele ni hapo utapata street children ako na miaka 15. Hauwezi kumcontain umpeleke kwa shule ya kawaida. Ashajifunza tabia zingine kule, ndio utaanza kusikia amefukuzwa ama nini, ama amekaa kwa hiyo darasa anakumbuka glue yake ilikuwa iko kwa mti pale chini. Ataondoka shule aende. We mwalimu wa shule ukianza kumvuruga, mbona umetoka shule, hatawahi rudi shule.
No.
Sisi in adult education tunajaribu sana, hatusemi ya kwamba glue ni mzuri. Tutajaribu kumfundisha, tuite other stakeholders wamwambie madhara ya glue nini, na ajue vile anaweza sasa kutulia akasome pole pole kwa muda mfupi ili apate lengo lake.
Yes, nidhamu ni kitu muhimu sana katika shule. Wanapokosea wanafunzi wengi huadhibiwa, lakini pia kuna zile waambiwa mtoto amefukuzwa, amefanya nini. Nidhamu ya watu wazima sijui unailetaje? Manake ama nao wakiwa darasani ni kama wale watoto tu pia, lazima uwe na ukali kidogo.
No. Watu wazima tuna assume mtu amekuja pale anajua cha anataka, hampotezi wa masaa, hakuna hizi issues ndogo ndogo, noise making nini. Huyo ni mtu roho yake imeamua na hii masaa anahitaji kusoma. Kwa nidhamu hatujapata changamoto kwa sababu huyu ni mtu ako ready to learn, eh? Ame spare 1 or 2 hours yake ya kufanya nini, ya kufocus na learning, so hautapata hata kuna other issues. Na of course tuna allow room kama for example huku nje wanasoma na simu, kwa sababu simu inaweza pigwa na hiyo simu ni ya maana, ni ya nyumbani, ameambiwa kuna mtoto, kuna kitu imefanyika. Utamzuia asiingie simu darasa na simu. Atachukua hiyo simu, kama ni emergency akwambia mwalimu kuna kitu imetokea, wacha tutaonana wakati mwingine. So tunachukua kama watu wazima, hakuna noisemakers, hatuandiki noisemakers.
Kipi kinakusukuma kama mwalimu?
I think the impact, the change that tunaleta kwa wale watu, the impact yenye unafanyia, unaona mtu amebadilika, ameweza kujua kusoma, ile joy amepata, at least anaweza communicate in English. Akienda pale hata kama ni kotini anasema a word to the judge in English, inatupatia moyo sana. Kama currently wale wenye wako kwa basic class, tuko na over 68 wenye hata wataweza kufanya mtihani. Kuna mtihani tunaita proficiency exam ambayo huwa wanafanya ndio kuthibitisha kuwa wanajua kusoma na kuandika. So hiyo ni idadi kubwa sana kwa ile shule yetu. Wale wa majority ni wale wako na basic, hawakuingia pale kwenye jela bila kujua chochote.
Mfumo wa elimu umebadilika. Kama mwalimu unabidi ubadilike vipi, hususan ukizingatia CBC? Kwengine kulikuwa na picha wengine wakifukuza kuku huko jela nako itakuwaje? Wengine wakiambiwa watengeze vinyago. CBC na elimu ya watu wazima Inabadilika vipi?
Of course siwezi sema much, lakini elimu ya watu wazima, CBC itaborrow a lot kutoka kwa elimu ya watu wazima, kwa sababu elimu ya watu wazima inakuja na skills, ina impact skills. Sisi tukisomesha mtu hatuachii tu pale for class 8, tunampeleka mpaka hawe na kuna hiyo kitu inaitwa functional literacy, anasoma mpaka hawe na kazi, anasoma mpaka aanze kukuwa na kitu ya kujifanyia. So CBC ndio imechelewa. Sisi tulikuwa tumeanza mfumo wa adult ambayo inashikana na skills, ambayo CBC imeona ni muhimu kushikanisha elimu na other than cheti peke yake, kushikanisha na skills. So tuko hapo.
Salome, umefurahia sana swali hili, naona unataka kulijibu sana, una hamu nalo. Zinashikana wapi CBC na elimu ya watu wazima?
Kwanza kabla sijaongea juu ya hilo, uliongea juu ya nidhamu. Unajua prison angalau kuna hiyo discipline.
Kuna nidhamu ambayo imewekwa kwa ajili ya wafungwa.
Yeah.
Naam.
Na kwa hizi centers zingine ambazo ziko nje ya prison, kuna kuanga na class committee ambayo iko na wanafunzi represented, na wao wenyewe hutunga sheria zao ya kwamba kukitendeka hili tutafanya hili. Kwa hivyo hiyo discipline inakuja hapo. Kukiwa na shida ya nidhamu, hiyo komiti itaenda ikae iseme tulipitisha sheria hivi, huyu mwanafunzi amefanya hivi, kwa hivyo tumuongeleshe ama tuletewe pasta muongeleshe, ama shida yake ni hii, kwa sababu mtu mzima hawezi kuwa tuna nidhamu potovu without a reason. Kwa hivyo hiyo ni indicator ya kwamba kuna changamoto pahali ambayo inafaa isuluhishwe ndio aweze kusoma.
Naam.
CBC kulikuwa na curriculum kwa adult education ilikuwa inaitwa post literacy. Post literacy, ukiangalia mwelekeo ya CBC ni hiyo post literacy. Sisi tulianza kitambo sana ya kwamba ukiangalia hata hesabu topic ya kwanza unapata kwa elimu ya watu wazima, ulikuwa unakuja na wanakisomo wanataka kujua kupima vitu, na kupima vitu mnapima kutumia different things, objects na needs. Kwa hivyo ulikuwa unaanzisha wanakisomo alete vitu ambazo zinaweza pimwa kutumika kwa kupima vitu. Utapata kuna wale wamekuja na vijiti, wamekuja na rula, wamekuja na nini. Mwishowe mtafika pahali kila mwanakisomo yule anaenda kuuza maziwa anajua atatumia lita, yule anaenda kuuza mashamba ama kushughulika na shamba anajua atatumia nini. Hiyo ndio sisi tulikuwa tumeanza nayo, ingawa hatuku roll the program throughout the country, we still offer hizo skills. Kwa hivyo CBC ni adult education, ila tu sisi tunachukulia pale mtu ni mzima, lakini CBC primary wanaanza ku identify hiyo wakiwa watoto.
Umuhimu wa siku ya kesho ambayo ni siku ya World Literacy Day, umuhimu wake ni gani kwenu nyinyi kama washikadau katika sekta ya elimu ya watu wazima? Nianze na wewe Jess.
Sasa sisi tunawahimiza watu wote, especially adult, kuembrace the lifelong learning, eh? Ile tunafaa tuwe tunasoma kila wakati. Na kama kesho tutaweza kukumbusha watu kuwa masomo ni muhimu, na naweza peana example kusema kama wengi tunatumia kama WhatsApp, eh? WhatsApp ukikaa miezi 2 3 lazima una update, eh? Usipo update inakuwa nini? Obsolete, haitafanya kazi. So masomo ya saa hii lazima ukae ukiwa updated, updated, updated.
Kujikumbusha kila wakati.
Unajikumbusha, unajikumbusha, unajikumbusha. Hata si kujikumbusha, unasoma vitu mpya kila wakati. Mtu ambaye alipata, wale wazazi wetu ndio walibahatika kupata kazi ya kukaa miaka kama 30 wakifanya kazi moja. Hii wakati wa hii generation ya 21st century utapata kazi miaka 3 una have kusoma new skill. Ulianza ukiwa journalist, umeingia ukiwa daktari, umeingia ukiwa nurse. So each miaka 3 5 unabadilisha career wakati wote.
Kwa hivyo umesema nibadilishe career kwa ufupi.
Unabadilisha career. Venye ulianza na chenye ulianza nacho, si chenye utakuwa nacho utakachomaliza nacho.
Sicho nitakachomaliza nacho.
In the next like in the next like 20 years utakuwa umejaribu vitu mingi sana. Na hii wakati wote unasoma, unasoma.
Kweli.
Kwa hivyo ndio maana tuna embrace lifelong learning. Na tunaambia si ngumbaru haikuwa ya wale watu, hata sisi wote tuko katika hiyo darasa la ngumbaru.
Darasa la Ngumbaru.
Ulimwengu ni shule, unasoma kila siku.
Naam.
Kwa hivyo siku ya kesho ambayo inaadimika Inaadhimishwa dunia mzima.
Inaadhimishwa, naam.
Kwanza national celebrations itakuwa Narok. Idara imeenda huko. Nairobi itakuwa Mahanaim College karibu na USIU. Jambo la kwanza tunataka kupatia kongole wale wanakisomo walirudi darasa kusoma. Tunawasherekea. Jambo la pili tunaleta all stakeholders. Hiyo sherehe ya kesho imefadhiliwa sana na stakeholders ambao tumewaita tukuje on board, wakuja watusaidie kusherehekea, wamekuwa wakitusupport. Tunataka tuite na wengine wawajoin ili wajue ya kwamba hii elimu muhimu. Jambo la tatu tunataka kutuma mwito kwa mfano kama ni Nairobi tunatuma mwito kwa county government, tunataka tushikane mkono. Kuna nafasi ya elimu ya watu wazima kwa hii climate change na tuko na plan. Kwa hivyo tukishikana na county government tukae chini na hata mashirika zingine za FBOs, CBOs na NGOs, kuna ile mikakati tunataka tuweke pamoja ili Nairobi will be seen as a landmark where climate change itaanza ikitiririka kwenda huko mashinani. Na pia kwa kila kaunti hizi sherehe ziko. Kwa hivyo tunaalika kila mtu kwa kaunti yako, ulizia wanaenda wapi, enda uone nini huwa inafanyika katika elimu ya watu wazima. Kuna mengi utajifunza na kuna stakeholders wengi watapewa nafasi. Kwa hivyo watu wanakaribishwa.
Asante sana. Jesse, tukimalizia kipindi hiki, wito wako wa mwisho kwa yule ambaye hajajiunga, licha ya kwamba KCPE ni ya mwisho, unamwambia nini?
Kwanza naweza sema kuna schooling. Schooling inaweza isha, 844 inaweza fika mahali umefika class 8, lakini learning ni continuous. Tutaendelea kusoma kama KCPE itakuwa ama haitakuwa, kama KCSE itakuwa ama haitakuwa, masomo tutaendelea kusoma ni lifelong mpaka tuzeeke, tutaendelea tu kusoma. So mtu asiangalie kwa sababu KCPE inaisha ni kama mambo yangu imeisha. Kuna other alternative ways za kusoma ambazo zitakuja, ambazo tutaendelea kuembrace. So naweza wahimiza watu wote kuwa masomo ni muhimu na tuendelee kuisoma, tusome na tuendelee kuupdate our software, kwa sababu usipo update your software inaisha, you become obsolete na mambo nasaulika.
Na mimi sina la kuongeza hapo, ndio pia sisi tumemaliza. Lazima tuji-update kwa sababu tusipoji-update mambo yetu yamekwisha. Na hapa ndipo tunapomaliza jarida Alhamisi hii. Nikushukuru sana kwa kutega wasaa wako kuweza kututazama. Nikwambie kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, uwe na mchana mwema.